Yeah, it's Kusekwa your boy here. Most of the questions ambalo mmekuwa mkiniuliza ni kwamba nawezaje kusoma ili kukeep memory yangu kwenye ubongo. Yeah. The game actually is not so hard, eh? Most of the teachers, wanafunzi, teachers wamekuwa wakiniuliza unawezaje wewe kuweka kamera na ukajifundisha masaa 3 4 unafundisha tu lecture, eh? Unavitunzaje hivi vitu kwenye ubongo? Wanafunzi wanakuwa wanasoma, mtu anasoma alafu akifika kwenye mtihani amesahau vitu, au anaulizwa tu hapo baada ya muda amesahau vitu, eh? Unawezaje kutunza hivi vitu? So let me cut out this story short. Ni kwamba unapotaka kusoma, hebu nitawafundisha namna ya kusoma kwanza ili uweze kukeep memory. Kuna technique. Kusoma ni science, sio tu kukurupuka. Yeah, it's just a science. Kwa ukikosea steps za namna gani unafanya wakati wa kusoma, kabla ya kusoma na baada ya kusoma, tayari memory umepoteza hapo. Na kwa sababu unasoma for intention. Sasa kuna maswali matatu ambayo nataka ujiulize kabla hujaanza kusoma. Maswali matatu. Swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza, swali la kwanza kabisa, hivi nawezaje hiki kitu ninachokisoma kukiweka kwenye mfumo wa picha? Kwa sababu picha, frequency za picha ndo kwenye ubongo zinakumbukika. Ubongo unapati ngoja nisielezee kuhusu science. Lakini kuna part kuu mbili. Hebu tambua kuna part kuu mbili ambazo hizo mbili pia zimegawanyika kwenye prefrontal cortex na tunasema limbic system. Sasa hizo system mbili nitaziongelea siku nyingine, lakini maswali matatu hayo ukijiuliza kwamba swali la kwanza, nawezaje nikaweka kwenye picha, mfumo wa picha, kwa sababu frequency za picha huwa zinakaa sana. Jiulize, movie unayoiangalia mara moja unaweza ukaisimulia yote, kama ilikuwa ni masaa 2 ukaisimulia yote, lakini ulichosoma peji moja huwezi. Kwa nini? Picha, picha, visualization, visualization. So make sure kama kwa mfano ninasema labda ni nasoma labda ni system fulani, eh? Hiyo system nawezaje kuweka kwenye mfumo? Wewe jiulize tu kwamba nawezaje kukiweka hiki kitu kwenye mfumo, na lazima ipo namna ya kukiweka kwenye mfumo wa picha. Kwa mfano labda unasoma jina langu Kusekwa, sasa namna gani ukumbuke huyu mwamba ni nani huyu anaelezea haya mambo, eh? Unakumbuka Kusekwa inaendana na kucheka. Ah, kucheka. Hapo hutasahau jina langu kwa sababu nimekufanya uweke kwenye mfumo wa picha. Umeshaona? Hiyo ni swala la kwanza. Swala la pili, natakiwa ujue actually ni namna gani naweza nikahusianisha na zile concept ambazo nilikuwa tayari nazijua. Kuna kitu ambacho ulikuwa unakijua kabla hapo na concept, lakini kina mahusiano na kile ambacho unakisoma. Ehe, ukiweza kuhusianisha na kile ambacho ulikuwa unakijua, hapo hiyo baba hiyo haitoki kwenye ubongo hapo, labda kama kuna mchawi. Cha tatu, nawezaje kujisikia funny wakati nasoma? Nawezaje kujisikia raha wakati nasoma? Tatizo moja la wanafunzi ni kwamba mna associate kusoma na stress. Mtu anakwambia physics ni ngumu, na ndio maana tunaonya sana hilo swala. Physics very easy. Eh? Very easy. Na hamna kitu kigumu actually. Sio kwamba na brainwash, lakini ni kweli hamna kitu kigumu, ila kuna kitu ambacho hujakifanyia mazoezi, kwa sababu wakati wewe unakiona kigumu, kuna mwingine tayari ameshakifanyia mazoezi na anakiona ni chepesi. Kwa make sure you feel funny when doing it, eh? Namna gani unajiuliza kwamba namna gani naweza kukifanya kwamba nikienjoy. Kama hamna namna ambayo umefikiria, wewe anza tu hata kukisifia. Ah, I say. Hiki kitu nikija kukimaster kitakuwa ni kitamu hiki. Ehe. Three questions. One, visualization. Two, how can I associate? Three, how can I make it more funny? Hey, challenge. Hichi ndicho kufundisha three steps to keep your memory. Hebu kifanyie hizo steps tatu alafu uscreenshot au uandike au ufanyeje, unipatie information back. I want to see you. I want to see. Now ukimaster your program, your memory, you must thank me. Your A's, hey, let's go on. Let's take the A's. Let's take the A's. It's Kusekwa signing out, signing out.